Fire! Kabisa mimi nimefurahi sana kukaribisha hapa Kakamega na haswa hapa Shinyalu. Leo tumeanzia kule Butere. Umezindua rasmi hospitali yetu ya level 4. Pia umesema ya kwamba hospitali ya level 6 itakamilika. Mimi nakushukuru kwa sababu kupitia kwa mfumo wa SHA tutahakikisha ya kwamba zile equipment zote zinakuja hapa. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa Shinyalu mwezi wa Februari ukizindua rasmi mambo ya stima. Leo umekuja hapa kuzindua rasmi barabara yetu kutoka Airstrip Shinyalu hadi kule Chepsonoi. Mimi nashukuru kwa sababu wewe kazi ambayo umefanya kuanzia kule Malava kwenda kule Lugari hadi hapa, Mheshimiwa Rais, sisi tunakuambia heko. Na mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM, Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana vile ulipatia kinara wetu Raila Amolo Odinga a state funeral kule Bondo. Na sisi hapa Kakamega tukiungana na viongozi wote wa mkoa wa Magharibi kuanzia kwa Weta kuja kwa Musalia Mudavadi kuja kwa Mheshimiwa Oparanya na viongozi wote, nataka kuhakikishia kwamba tunaenda kusupport wewe mwaka wa 2027. Harambee! Harambee! Mwisho, enye muli bakhosa yanje, muli bakhosa yanje, Ruto akhurerere omwanda, Ruto akhurerere estima, Ruto akhurerere amatsi, mulabola murie? Shinyalu mubolanga muri, Shinyalu mubolanga muri, ounda umao khwenyanga Ruto wenyene. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Boyanze, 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 boyanze. Asante. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Rais William Ruto, sisi kama watu wa Shinyalu tuko na furaha tele kwa sababu jambo la hii barabara limekuwa kama kidonda sugu katika maisha ya watu wa Shinyalu, lakini leo umekuja kutuokoa. Watu wangu wamefurahi sana, na ni kwa sababu sisi tukiona hii barabara hatuoni tu barabara, sisi tunaona nafasi za ajira zikipatikana hapa Shinyalu. Tukiona hii barabara, Rais William Ruto, sisi tunaona wawekezaji wakija kuongezeka hapa Shinyalu. Tukiona hii kazi ambayo ya barabara ambayo imeanza hapa Shinyalu, Rais William Ruto, tunajua hata hali ya usalama itaimarika hapa. Tuko na furaha na tunazidi kukushukuru kwa ile kazi yote ingine ambayo umetufanyia, ikiwemo mpango wa stima ambayo inaendelea, ikiwemo mpango wa hii soko ambayo tayari procurement imekamilika, ikiwemo mpango wa hostels pale Sigalagala ambayo procurement tayari imekamilika, ikiwemo ile school bus ya Solio ambayo ulinipatia last week, nikakuja nikafikisha hapa Solio, na watu wa Solio wakafurahia, watu wa Shinyalu wakafurahia, kwa sababu wewe ni baba ambaye anatupenda, wewe ni baba ambaye unatudhamini. Lakini bandu banche musabire bendo, musabire bendo, banga wala musabire bendo. Mheshimiwa Rais, unajua mimi kama kijana yako mdogo kitinda mimba hapa Kakamega, hawa jamaa wameniambia kama mwana uli hokoro nije nikueleze, nikuombe mambo matatu tu ambayo tunaomba pia utusaidie. Tunapofungua hii barabara kutoka kiwanja ndege hapa Shinyalu mpaka Chepsonoi, tunaomba kwa sababu hii Shinyalu yetu ni kubwa na ilikuwa imebaki nyuma miaka mingi, tunakuomba pale Khayega, Shitochi mpaka Malemele mpaka kufika pale Shimanyiro, hapo pia utufungulie hiyo barabara ili iungane pamoja na ile ambayo inatoka pale Jamindas kwenda mpaka Lunza kule Butere. Mheshimiwa Rais, asante pia kwa ajili ya ile barabara ambayo tayari umepeana tenda ya kutoka pale Museno mpaka Shamakhokho. Mheshimiwa Rais, jambo la pili Nikuombe kwa unyenyekevu, hii Shinyalu iko kama mara mbili kwa sababu kuna sehemu ya msitu ambayo inagawa hii Shinyalu. Kuna mandugu zetu pande ile ingine, pande ya Ileo Division. Mheshimiwa Rais, na kuomba kwa unyenyekevu kama kijana wako mdogo, utuwezeshe kupata KMTC tuweke katika eneo la Ileo ili tuweze kuhakikisha Shinyalu inaenda mbele. Na la mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kuombe pia, hapa shule nyingi ziko na shida ya miundo msingi, yani infrastructure. Nikuombe tu kwa sababu wewe ni baba yetu, shule yetu hapa chini ya Shabwali, tafadhali tusaidie mambo ya infrastructure hapa Isukha Central. Shule yetu ya Lukango pale, tunakuomba infrastructure, Lukango iko Isukha South. Pale kwa mpaka wetu na sehemu ya Mgwen Nandi County, kuna shule inaitwa Ikuyo Primary School. Hapo pia utusaidie ili na mimi niongeze na zile ambazo tunafanya na NGCDF, Shinyalu uende mbele. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, watu wa Isukha West pia wamenituma kwako, wameniambia lile jicho la upendo ambalo uliangalia nalo watu wa Solio na ukawapatia school bus. Hata shule yetu ya St. Joseph's Malemere Primary Secondary School pale Isukha West uwakumbuke, Mheshimiwa Rais. Kwa hayo machache, nione kwa ishara ya mikono watu wa Shinyalu. Wangapi wanasema tutam, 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 tutam? Asante sana, Mungu awabariki.
Nani ameniuliza? Eh? Ameniuliza maswali kutoka Timbuktu mpaka Nairobi. Maswali mingi. Sasa wewe bwana mkubwa Frederick, kwa sababu huyu ni rafiki yangu, si namna hiyo? Hiyo mashule tatu umesema, nitakupatia milioni 10 ugawanyie hiyo mashule tatu. Sawa? Si ndio? Alafu hiyo shule umesema inahitaji basi inaitwa nini? Malimili. Wako na mali mingi ama ni mali mili? Hiyo shule ya mali mingi nitakupatia shilingi milioni 5 uende uongeze ununulie hawa basi. Si ndio? Lakini wewe ungeulizia ile shule iko na mali kidogo. Sasa umeuliza ile iko na mali mingi. Ama namna gani? Tumeelewana? Alafu hiyo KMTC. Do you have another KMTC here? Haya. Huyo mungwana pia ameniambia kuna mahali inaitwa Ileho. Mnajua huko? Iko Kenya. Eh? Iko huku baada ya msitu. Lakini baada hiyo bado ni Kenya. Okay. Haya, vile umeuliza KMTC pande hiyo, mimi nimeapprove. Nitasema tujenge KMTC upande hiyo. Alafu ndio tuendelee. Tumeelewana jameni? Huyu kijana anatosha ama hatoshi? Huyu kijana anatosha ama hatoshi? Niko na mashtaka moja tu kwake. Lazima nimshtaki kwenu. Ananisumbua sana kwa simu. Ananipigia simu kila siku. Oh, sijui mara barabara, sijui mara stima, oh, sijui mara soko, oh, sijui mara KMTC. Si umwambie anipeleke pole pole? Ama nyinyi ndio mlimtuma? Kwani nyinyi ndio mlimtuma? Akuja anisumbue? Sasa nilikuwa nafikiri nitaleta mashtaka kwenu, kumbe nyinyi ndio watu ambao mnanisumbua. Lakini uzuri moja tu ya huyu kijana, ile maneno yote ananisumbua naye ni maneno ya watu wa Shinyalu. Kwa hivyo mheshimiwa, mimi nitashirikiana na wewe, tutaona vile ya kushughulikia watu wa Shinyalu, ndio tubadilishe hii Shinyalu. Tumekubaliana jameni? Wacha nichukue nafasi.
Mheshimiwa Ruto, hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani kwangu. Mimi nimeolewa kwa hii ward. Nilikuja kama niko 1 GB, sasa niko 100 GB kwa ajili ya hapa Shinyalu. Kwa hivyo karibu sana, karibu, karibu, karibu. Miaka nenda miaka rudi, hii barabara imetusumbua, lakini saa hii mwenye ametuokoa ni nani? President Ruto. Shikarikario. Haraka sana, mimi niko tu na ombi moja, hata ninataka kwenda kwa magoti kwa ajili ya hawa watu wangu. Unajua hii Shinyalu iko huku na iko kule. Kule kwengine ukitoka kambi ya Mwanza kwenda Rondo, county government imesema kila saa itatengeneza barabara na haitengenezi.
Hawa watu wanasumbuka. Tafadhali okoa jahazi. Na kuomba uokoe jahazi. Ama namna gani? Kwa hiyo barabara ya Kambiri kwenda President, mimi niko kwa committee ya roads. Kwa hiyo wananisumbua kila siku, wanataka hiyo barabara. Bandu banje mlembe. Mlembe khandi. Muchiriri Ruto two term. Haya, Ruto two term. Ruto two term. Ruto two term. Ruto two term. Hebu nione, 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 nione. Asante.
Shinyalu oye! Muko salama? Mmekaribisha William Samoei Ruto. Hebu nione wangapi wamekaribisha Ruto. Bwana Rais, mimi nina maneno mawili tu. La kwanza ni kushukuru, you are the first president kwa nchi hii kuleta lami tatu kwa hii kaunti ya Kakamega at one time. Asanti sana. Sisi tutajiunga na Mheshimiwa Wetangula na Musalia wakituongoza, na 2027 kura yote ya Waluhya tutapatia Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mwisho, President, una maono mazuri sana. Vijana, nataka mnisikize. President ana maono mazuri sana. Hii program ya nyota ya vijana, President, nimeona hii program ni mzuri sana. Mimi nakuomba kwa niaba ya vijana, increase the number kwa ward from 70 to 100. Hawa vijana wapate pesa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Shinyalu oye! Shinyalu oye! Mulisema mnataka kuona rais. Si rais amefika? Tunamkaribisha. Rais huyu amekuwa rafiki wetu sana. Hakuna rais mwingine amekuja hapa Shinyalu, amekuja Kakamega, safari nyingi za maendeleo kama William Samoei Ruto. Sisi watu wa Western, sisi watu wa Western tumesema ya kwamba tuko na wewe rais, tunatembea na wewe 2027 tunataka uone uzito wetu. Mirembe bosi, mirembe bosi, mubulira lwitako muraluya. Sasa 2027 khwenya khurea ikura yeru mushikapu shirala, nokhutse khwenya khuhenze lwa khuchera bitere bibiri nokhutse khuhande khunamba 2 khuli halala. Semeni, nikisema harambee mnasema nini? Nikisema harambee mnasema nini? Basi harambee, harambee! William Ruto, William Ruto! Asante, Nyasaye amulinde, mulinde kana bulayi.
Watu wa Shinyalu mulembe, watu wa Shinyalu mulembe, murango lunyala, mukhesakho mulunyala, nocheve chevo chevo che, ochevo chio. Your Excellency, nasimama hapa kwanza ni kushukuru. Zile barabara tatu umetaja, mimi ni beneficiary ya barabara kutoka Malava kuja Navakholo. Kwa niaba ya watu wa Navakholo nakwambia asante sana Your Excellency. Cha pili na ya mwisho, utamu wa siasa ni kujua mahali ya kuweka kura. Your Excellency, 2022 tunaweza kuwa tulipoteza network tukaenda pande ingine. 2027 naomba nyinyi wote watu wa Kakamega, Mheshimiwa Musalia ako hapa, Mheshimiwa Weta yuko hapa, Mheshimiwa Oparanya yuko hapa. Naomba sisi wote tupange nyuma yao ili tusukume gurudumu chini ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Harambee! Asante sana.
Bandu beshinyalu mulembe, mulembe mwesi, mulembe khandi. Omukhongo weshialo yetsere nimukhupa obuyoka, nimubola obuyoka, muli abashenzi sana. Watu wa Shinyalu, mimi nataka kuwashukuru, mmekuja kwa wingi kuhakikishia rais wetu ya kwamba sisi kama jamii ya Mulembe tuko pamoja na sisi tuko ndani ya serikali yake. Serikali yake akitengeneza, alitengeneza na Musalia Mudavadi na Weta baba wa Roma. Sasa hivi imekuwa broad based, Oparanya yuko mule ndani na wengine wengi. Mimi ndio nilikuwa ndani kwanza. Na mimi sasa nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba sisi kama jamaa ya Wabaluya, mimi ni mzee wenu, hatuwezi kukubali kukaa nje ya serikali. William amefanya kazi ya kutosha, ameandika vijana wetu na watoto wetu kwa serikali katika ofisi zile za juu. Hapa chini tutamshikilia ili mipango yote inayokuhusu ni lazima muwe ndani. Mimi alinipeleka kule kwa SHA kama member huko wa kurepresent workers, na I can assure you ni lazima mjiandikishe, SHA inafanya kazi, na hiyo ndio itaokoa sisi. Nikimalizia nyinyi kule Malava tuna candidate wetu kijana mdogo anaitwa David Ndakwa. Ukiwa mjomba ya huko, ukiwa shemegi huko, ambia watu wako wampe kura, ili sisi zote tusiwe nje ya serikali. Hatutaki kuwa kwa opposition. Opposition sio sawa. Mnasikia hiyo? Mkikosa kusikia nyinyi ni watu wa aina gani? Asante, asante. Washenzi.
Haya, haya, haya. My God. Shinyalu hoye! Shinyalu hoye! Visukha hoye! Kakamega hoye! Waluya bosi hoye! Wakenya bosi hoye! Haya. Mimi nataka niseme